Shauri la Kenya mjini Texas, Marekani liliandaa sherehe za Jamhuri kwa Wakenya wanaoishi katika eneo la Texas. Hafla hiyo ilihudhuriwa na balozi wa Kenya Marekani Lazarus Amayo, hatua inayonuia kuendeleza utamaduni wa Wakenya ughaibuni. Vera Alberta na mengi zaidi.
Furaha ilitanda katika sherehe hii, Wakenya wanaoishi Texas, Marekani wakijitokeza kwa wingi kusherehekea siku ya Jamhuri. Waliohudhuria wakiwa na jambo nzuri la kujivunia nchi yao.
Even after 60 years of independence, I've always tell my American friends, you never had internet in 60 years of independence. We do have internet in 60 years of independence, so we are way ahead. I am so proud to be Kenyan.
Huku wengine wakiwa na kumbukumbu za sherehe za awali za siku ya Jamhuri.
Growing up, we used to watch the celebration on TV. So it was actually a big holiday because he was away from school.
It was the same vibe in Kenya. We met as a family. Kenya. We met as back then. I don't know if it's still the same now. After the 10th, businesses were done. And now to have that same vibe where we are feeling the festivities coming in, we are eating, we are having a good time. Amazing.
Sherehe
Time, amazing.
Sherehe hii iliyoandaliwa na Baraza la Ushauri la Kenya Ugenini la Texas iliwavutia Wakenya wengi, akiwemo balozi wa Kenya kule Marekani Lazarus Amayo, ambaye aliisifia hafla hiyo pamoja na kuwapongeza waliohudhuria.
Place where we have the largest concentration of the Kenyan diaspora. And so I'm happy that the diaspora have been able to come together, invite their friends to celebrate this landmark in Kenya's history. We look forward to having more of such events.
Monica Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa KDAC amesema kuwa sherehe hiyo ilinuia kuwaleta Wakenya pamoja na kuwa uwepo wa balozi unaashiria serikali kushirikiana nao.
The fact that Ambassador Amayo was here today, that is, it is big for us. Us being a new elected members of KDAC, but yet that ambassador honored our request for him to come and grace our occasion. We find that to be a step in the right direction that this government is willing to work with us.
Baraza la Ushauri la Kenya Ugenini la Texas lilibuniwa ili kuangazia maslahi ya Wakenya wanaoishi ugenini kando na kuangazia maandalizi ya sherehe za kitaifa. Vera Alberta, TV47.
Na tukiangazia